Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Je, unakumbuka kipindi kile ambacho Tiffah alipofika kule South Africa baada ya kutoka hapa Tanzania, aliweza kulia kutokana na kwa jinsi ambavyo alionyeshwa upendo wa dhati kutoka kwa familia ya baba yake Diamond. Na kitu hicho kilitafsiriwa kwamba Latifa au Tiffah, unaweza kumuita hivyo, ni kwamba anatamani kuona wazazi wake wawili wakiwa pamoja. Nazungumzia Diamond pamoja na Zari wakiwa wanaishi pamoja na kuweza kumlea. Na kitu hichi ni kwamba ni maumivu sana kwa Tiffah Dangote, kwa sababu anaishi katika maisha ambayo hajategemea kuona kwamba ipo siku kuona baba yake na mama yake wanaweza kutengana, lakini pia kuweza kuishi mbali mbali. Lakini sasa hivi ni kwamba ameweza kufanya vitu ambavyo kiukweli kila mtu amezidi kushangaa. Ni baada tu ya kuonyesha kabisa kwamba bado anamkumbuka baba yake, lakini pia anampenda sana Mama Dangote. Na pia tunaona hata ukiona Mama Dangote na posti picha anasema kwamba mwanya kama bibi yake na vitu kama hivyo, kwamba anajifananisha na mjukuu wake jinsi ambavyo wanafanana. Lakini kitu hicho kinaonekana wazi kwamba ndiye mtoto wa pekee ambapo tunaona ni wa kike, yani mtoto wa kike wa pekee ambaye anapendwa sana na babake, na sina shaka kabisa kwamba Diamond ndiye mtoto anayempenda sana. Lakini kwa kipindi hiki tunaona Tiffah maskini ya Mungu ameonekana kupoa kutokana na jinsi ambavyo mama yake amekuwa hampi tena zile airtime kucheza ngoma za baba yake au kucheza labda tunakumbuka kipindi kile ambacho baba yake aliweza kutoa nyimbo ya Quarantine ambapo kundi zima la WCB iliweza kuimba, na pia tukaona Tiffah naye pia aliweza kurudia kucheza ngoma hiyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho Tiffah anapenda kucheza ngoma za baba yake, na kitu hicho inaonekana kabisa anampenda sana baba yake, na pia anawishi siku moja aweze kuishi pamoja na mama yake mzazi, nazungumzia Zari the Boss Lady. Lakini sasa malezi ya baba yuko mbali, mama yuko huku, kwa hiyo ni kitu ambacho kinamfanya Tiffah aweze kunyong'onyea kwenye nafsi, lakini pia inamjengea kitu kingine ambacho kinamfanya aweze kuchukia maisha haya. Lakini kingine ni kwamba makosa sio ya kwake Tiffah, makosa ni ya Zari pamoja na Diamond kuweza kuamua kukaa mbali, au sio, na pia kuweza kutengana. Pengine wanaweza wasione, lakini kwa yeye mwenyewe anaona kabisa kwamba kwa jinsi ambavyo maisha anayoishi anatamani kuona baba pamoja na mama wakiwa pamoja, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba Diamond anafanya mambo yake na Zari anafanya mambo yake. Lakini kingine ni kwamba alikuwa ni kiunganishi mkubwa sana, nazungumzia ni kiungo ambaye aliweza kuwaunganisha Zari pamoja na Diamond, kwa sababu tunaona sababu ya Diamond kuweza kumuita Zari hapa ilikuwa sio Zari, ilikuwa ni sababu ni Tiffah Dangote, na huyu ndiye aliweza kusababisha na pia aliweza kumtaka baba yake siku moja aweze kumtumia tiketi ya ndege ili kuweza kuja kumsalimia, na ndio sababu ya Zari tukamuona hapa. Hapo sasa ndo tatizo likaanza lingine, kwamba inawezekana Zari aliweza kumtumia Tiffah kwa ajili tu ya kuweza kukutana na Diamond. Na tulivyoona alipofika hapa Tiffah nani Zari akaweza kupata dili katika moja ya makampuni. Lakini baada ya hapo haitoshi ni kwamba muda waliokaa walikaa wiki nzima. Wiki nzima waliweza kuspendi maisha wakiwa hapa, na ni kitu ambacho kilitafsiriwa kabisa kwamba walikuja kwa ajili ya tu ya kusherehekea holiday na vitu kama hivyo. Lakini sasa ni kwamba baada ya kurudi tu Tiffah bado hakupenda, alitamani aendelee kukaa kule kule kwa sababu upendo wa Wabongo ni upendo mkubwa sana, na upendo alionyeshwa na Mama Dangote pamoja na familia nzima ulikuwa ni upendo ambao kiukweli alikuwa anatamani kuendelea kubaki, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba ilibidi aendelee na shule, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo update hii ni kwamba Tiffah ameweza kumlilia Diamond, au sio, iweze kumrudia mama yake, au sio, maana sasa hivi Tanasha inaonekana ndiye anayependwa zaidi tofauti na mama yake. Sio kwamba hajui, ni kwamba anafahamu kabisa kwamba Tanasha ndiye anayependwa na Diamond tofauti na Zari, na anapendwa kwa sababu zipi? Ni kwamba Naseeb Junior inaonekana ameweza kuchukua nafasi yake, lakini pia tunaona familia nzima imeonekana kumkubali Naseeb Junior na pia kuweza kumpa airtime.
Alikuwa anapata kipindi cha nyuma. Lakini kiukweli ni kwamba Tanasha ndiye ameweza kuonekana sasa hivi kuibuka katikati, na aliona kabisa kwamba nafasi hii ilikuwa ni nafasi ya mama, lakini sasa hivi Tanasha ameonekana ni kiboko kweli kweli, na pia ameonekana kutopoa, na pia ameonekana kuwa ni mjanja zaidi kutokana na kutojionyesha katika mitandao ya kijamii. Lakini behind the scene ni kwamba Tanasha ndiye anaipendwa zaidi na Diamond tofauti na Zari. Kwa hiyo yapi maoni yako? Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe, una share, like na kucomment.